Dada Lemida, hebu tuone, hebu unajisikiaje kwanza?
Abe. Yeah, nijisikia niko comfortable kweli.
Unajisikia uko comfortable?
Yeah.
Ehe, jamani, wa mama, nafikiri ujumbe umewafikia wanawake ambao anakwambia jamani, naomba niletee dada, lakini sasa huyo dada asiwe sijui na shepu sijui ni jamani, wadada wote wana shepu. Cha muhimu sisi Wadada Center tukasema washoneni uniform. Mabosi wamekuja, yani mtu ana request anasemaje, naomba mshonee dada ambayo ni pana, yani haimbani na koti lishuke chini ya hipsi, chini ya kalio, koti lishuke. Umeona jinsi Lemida tumelishusha kabisa, liko huku kwenye magoti, eh? Umeona mambo hayo, peace of mind. Yaani hapa mama anakuwa hana stress, hana stress. Hata siku moja sikubali bosi wako akute si umepiga kikanga, sijui kikanga chepesi, mara eti ni jioni, yani hata usiku, yani bado hawajamaliza, yani nguo zako unavaa wakati unaenda kulala, tena unavaa zile za kulalia, lakini lazima mpaka jioni unavyomaliza kuwahudumia, wanakula, unaosha vyombo vyako vya usiku, unamalizia usafi, bado uko kwenye nini, uniform.
Ndio. Uniform. Ni nzuri, nimezipenda.
Umezipenda eh?
Yeah, ndio inavyotakiwa.
Ndio inavyotakiwa eh?
Mm.
Eh, sasa unaanza kuongea kama professional, ndivyo inavyotakiwa uwe na uniform.
Takiwa.
Kwa hiyo pale kazini, maana yake hizi umepewa tatu, ila unavyoamka mapema lazima uoge, uvae uniform.
Mm.
Bosi wako anavyoamka asikukute umefunga si kikanga chako kimoja, mara umepiga kidera chako hujavaa sidiria na huko ndani ya kueleweki, sijui umevaa. Hizi kazi mnafanyia nyumbani, si unanielewa Lemida?
Ndio, ndio.
Nyumbani kuna familia, kuna mke, kuna mume.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke pale, yeye ndio nyumbani kwake. Yeye akiamua kutoka na kikanga sijui kinini kidera sawa, lakini wewe pale uko kazini, lazima ujistiri, ukae kikazi, si tunaelewana?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bosi wako anachotaka ni kwamba hata wakati mmoja asikukute na kikanga, asikute umepiga sijui kitaiti chako, sijui kicrop top, sijui vitu havieleweki kama vile uko kwako na boyfriend wako. Hapana, pale upo wapi?
Kazini.
Upo wapi? Habari ndio hiyo.
Kazini.